Maua ya kutosha, furaha kiasi gani mzee wangu?
Sisi tuna furaha kubwa kwa sababu timu yetu inafanya vizuri. Si ni watu ambao nyakati zote Yanga haijawahi kututupa. Ni mashabiki bora, tunaisapoti timu yetu na timu inatusapoti. Unajua raha ya kuwa na timu kama Young Africans. Wewe unakuja uwanjani. Wananchi hao. Wananchi yani wao wanakuja kuisapoti timu na timu wao inawasapoti kwa hapa furaha. Return ya timu ndio namna hii inavyotakiwa. So unashangilia timu kila siku inakuumiza tu. Bado unaing'ang'ania. Unaing'ang'ania ya kazi gani? Timu kila siku inahukumiwa watu haieleweki, kamkumbe kamkumbe kila siku. Lakini bado watu wanaing'ang'ania. Si Yanga inatupa furaha. Yanga inatupa raha. Saa hizi tunazungumza tayari tunaelekea kwenye fainali katika visiwa vya Pemba. Tuna uhakika tutaenda kulichukua kombe. Kitu kimoja tu, kitu ambacho anatakiwa kuzingatia. Azam huwa wanatufanyia kusudi. Moja, wanaposikia wanacheza na Yanga, alafu kipindi Yanga wanaelekea kwenye michezo mikubwa ya kimataifa, huwa wanatuumizia wachezaji wetu key players. Yaani hilo tunalijua. Kwa hiyo tutachagua moja. Viongozi aidha tuende na timu ambayo uwezo wa Azam team si tunaweza kucheza na timu yoyote ya kwetu sisi tukawafunga. Yaani uwezo wa kuwapanga kina Shekhani wakafanya mabalaa makubwa tukachukua kombe, uwezo huo tunao. Kwa sababu hata wao hawana quality hiyo Azam ya kushindana na Yanga. Kwa hiyo tunawaomba marefali, tunawaomba waangalizi wa mchezo ambao wa fainali wawe makini sana na wachezaji wetu. Yanga ndio timu inayowakilisha taifa hili kwenye mechi za kimataifa. Kila mtu anajua. Tuko kwenye michezo ya kimataifa hapa.
Bwana, shangwe la wananchi.
Bwana, hao nawapendaga hao.
Bwana, hili jana tujaliona hili.
Bwana, hili nalikubali. Hiyo wananchi, hiyo ni timu ya wananchi tu. Huwezi ukalipata vibe ile sehemu nyingine yoyote. Huwezi. Mimi nakuhakikishia. Na hata sisi tulipoamua kuja kucheza mechi zetu za kimataifa Zanzibar, tulisema hapa ni Guantanamo Bay. Kila mtu atakufa tu. Hii ni Guantanamo, huu ni uwanja wetu. Sisi tunajidai mara zote tunapocheza hapa.
Bwana Engineer Hersi, kwa kile ambacho kinaendelea, tumeanza kuona barua ambayo ilitolewa kuhusiana na ujenzi wa kiwanja. Kazi ambayo anaifanya, anafanya kazi za viongozi wengine kuonekana hamna kitu. Hii ina maana gani?
Kwanza nikwambie, Yanga oye! Injinia oye! Sisi Yanga kama kuna binadamu tunajivunia kuwahi kutokea kuwa naye Yanga Afrika ni Engineer Hersi Ali Saidi. Wananchi mpigeni makofi. Ndugu yangu, hiyo ni mashine. Yaani injinia unavyomwona ni zaidi ya Pacome, injinia ni zaidi ya Aziz Ki, injinia ni zaidi ya binadamu yeyote uliwahi kumshuhudia ndani ya Yanga. Sisi anatugea raha kiwanjani kwa kutetea wachezaji bora. Katika siku ya leo, kama wanayanga kuna taarifa tumezipokea, ni taarifa 4 ndani ya siku moja, zote za hatari.
Ndio.
Leo tumeona taarifa tukiwa tunamuona Okelo akiwa anaingia ndani ya Yanga, usajili wa hatari. Leo tunapokea ushindi wa kwenda kucheza fainali ya Mapinduzi. Leo tunapokea taarifa kwa umma kuhusiana na uwanja ambao utajengwa katika maeneo yetu makao makuu Jangwani. Nani anafanya? Mwanaume ni mmoja tu, Engineer Hersi Ali Said, ambaye yeye yuko pale, lakini nyuma yake kuna kidume kinaitwa Ghalib Saidi Mohamed. Wanangu tuseme GSM. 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 Sasa kwa nini tunamsema GSM? Tunamsema GSM kwa sababu hilo lengo la uwanja unaousikia, mwanaume pekee tunayemtegemea kuja kufanya balaa la ujenzi ni Ghalib Said Mohamed GSM. Atatujengea uwanja na wanayanga tutaenjoy katika uwanja wetu wa nyumbani. Hilo nakuhakikishia. Na engineer sisi tumwambie tu, wanayanga hatuna tunaloweza kumlipa zaidi ya kuamwahidi ushirikiano. Kama anataka watu tulipe kadi za wanachama ili uwanja uwepo, atuambie haraka iwezekanavyo watu tulipe kadi za wanachama tupate uwanja wetu.
Uwanja wote.
Uwanja tunautaka na tukiupata mtatueleza. Kama saa hizi kwenye hivi viwanja vya kuchangia vya kushare tunawafunga watu mara 6 mfululizo, wakisikia 7 wanakimbiza timu. Tukiwa kwenye kiwanja chetu, nikikueleza mimi, Madunduka ndio timu mbovu zaidi kwa sasa Tanzania. Madunduka ndio timu mbovu zaidi kwa sasa Tanzania. Nisikilize. Kama kafungwa na Yanga mara 6, Kafungwa na Azam mara mbili, maana yake kafungwa mechi 8 na vidume wenzie wa nchi hii mfululizo. Kumbuka hapo kuna Singida Black Stars naye kashampelekea moto. Sasa Simba mnyonge wake nani? Simba sasa hivi ukimweka na Yanga anaogopa kucheza mechi. Ukimweka na Azam anajua kabisa atalambwa utamu.
Jana kakimbia.
Sasa hivi Simba anawaza kucheza na nani? Kwa sababu hata Singida na Simba, angalia quality ya Singida leo. Angalia quality ya Singida. Wewe unadhani Simba akicheza na Singida anamweza? Simba ni kama Manchester United ya Tanzania. Yaani timu mbovu, limebaki jina tu.
Shukuru sana.
Asanteni.